Nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie kanisa atafanyaje? Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya Bwana. Mstari wa 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa ni mtu wa miaka 175 alipotoka Harani. Abrahamu kanisa akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Asubuhi ile kanisa wakatoka, haleluya Bwana, ili waende nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya nini? Hotuba ya mchana wa leo nasema njaa isikutoe Kanaani. Baba wa mbinguni, najiachia mikononi mwako sasa. Neno lako liokoalo liweke katika kinywa changu, ili kila atakayesikia ujumbe huu aokolewe kwa jina la Yesu, amina. Kaeni. Abrahamu kanisa alikuwa ni rafiki wa Mungu. Biblia inaeleza ya kwamba Abrahamu aliitwa rafiki wa nani wapendwa? Wa Bwana. Na Bwana leo katika kitabu cha Mwanzo 12, Bwana anamtokea Abrahamu, anamwambia Abrahamu, wewe ni mwanangu, ni lazima nikutenge. Jamani, haleluya Bwana. Ni lazima nikutenge kwa misheni maalum. Na Bwana anamwambia ya kwamba nakuhitaji kanisa, utoke katikati ya ndugu zako uende katika nchi nitakayofanyaje kanisa kuonyesha. Sikilizeni mchana huu wa leo, waliotoka huko katika madhehebu mengine wakaja SDA, karibuni nyumbani. Hii ndiyo nchi ya Abrahamu aliyoonyeshwa. Haleluya Bwana. Simseme amina kanisa. Karibuni nyumbani. Kwa hiyo Abrahamu kanisa akapewa agizo hilo. Na Abrahamu, sikiliza hili, alikuwa ni mwanadamu anayekosea, lakini alionyesha nia ya dhati ya kumtii Bwana. Ngoja niwaambie wote wanaoonyesha nia ya dhati ya kumheshimu Bwana wataenda mbinguni. Bwana anamwambia Abrahamu, kusanya vyote uende katika nchi nitakayokuambia. Sikiliza hii, Abrahamu anateta na Bwana, Bwana anampa maelekezo na Ibrahimu anaposikia kanisa anaanza safari. Sikiliza hili, jambo la kwanza, aliyepewa maagizo ni Ibrahimu, lakini kwa Ibrahimu kupewa maagizo, mke wake naye amepewa. Haleluya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Sikieni wanaume mnaonisikiliza hapa, mna jukumu kwa wokovu wa familia zenu. Lakini baba, si museme amina. Jamani, ile jambo sio Sara aliambiwa, aliambiwa Abrahamu. Lakini Abrahamu anapoambiwa, Sara ameambiwa. Abrahamu anapoambiwa, mali za Ibrahimu zimeambiwa. Akina baba, mutiishe mali zenu katika Bwana. Haleluya Bwana. Hotuba ya leo inasema njaa isikutoe wapi? Kanaani. Huenda Kama wewe unatunza Sabato, mali zako zijue leo ni Sabato. Haleluya Bwana. Niwaambie, wakati nikiwa milima ya Upare nilikuwa pale naona pale nyumbani mpaka Jumamosi ng'ombe hawali kwa tamala, wanakula ngugu. Kwa hiyo mpaka ng'ombe kila tione nani. Mali zako zijue leo ni Sabato. Jamani, Bwana asifiwe. Jana nikaenda mahali hapo, kuna jambo nilikuwa natengeneza kwa fundi, kamwambia nije lini? Ambia sasa uje kesho, lakini hii nyumba ni ya Msabato. Haleluya Bwana. Hito ya tehenduwa. Mali zako zitiishe kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu akaenda Kanaani. Sikiliza hili. Ibrahimu alipoenda Kanaani, kabla Ibrahimu hajaenda Kanaani alikuwa hana watoto. Hello. Alipofika Kanaani, kwa sababu ametii sauti ya Bwana, watoto wakazaliwa. Ngoja niwaambie, mambo yanayoshindikana nje ya kanisa, ndani ya kanisa yanawezekana. Nenda Kanaani. Haleluya Bwana. Na ibada ya leo Kanaani ni hapa kanisani, sio mbinguni. Usiwe na papara. Jamani, nenda wapi? Nenda Kanaani. Huko Kanaani Mungu akambariki sana Ibrahimu, akaongezeka utajiri. Haleluya kanisa. Akazaa watoto ndani ya Kanaani. Sikiliza nikwambie, mtu uliyebatizwa huko ukaja hapa ndio Kanaani. Somo letu linasema njaa isikutoe wapi? Hapa ndio wapi nimesema? Hapa. Hapa. Hoja nyingine, Ibrahimu alipofika Kanaani, Isaka akazaliwa. Hello. Isaka akamzaa Yakobo. Hello. Yakobo akazaa watoto wake. Sikiliza hii. Isaka anatembea chini ya baraka za maamuzi ya baba yake. Hivi mnanielewa ninachosema? Isaka na Yakobo wanaishi Kanaani, sio kwa kuwa wao walimtii Mungu, kwa sababu baba yao alimtii nani? Sikiliza mzazi unanisikiliza hapa, unapokuwa mtiifu, kizazi chako kitakuwa baraka. Vice versa is true. Mmenielewa nilichosema? Kwa sababu Isaka anaishi Kanaani, Yakobo anaishi Kanaani, wana wa Yakobo wanaishi Kanaani, but the question is, hao watoto ni wao walifanya maamuzi ya kwenda Kanaani? Jibu ni hapana. Mliobatizwa leo, maamuzi mlioyafanya yatakuwa baraka kwa watoto wenu. Si museme amina? Well, haya Bwana, tuendelee kidogo tu hapa. Kwa hiyo Isaka akazaliwa Kanaani, Isaka akamzaa Yakobo at Canaan land, Yakobo akazaa watoto Kanaani, maisha yenye furaha kubwa. Kanaani kulikuwa na kila kitu wanachokihitaji. Nchi hii ilikuwa ni nzuri sana. Sikiliza nikwambie, Ibrahimu hakujuta kuondoka katikati ya ndugu zake. Hii ni nchi ya urithi kutoka kwa Bwana. Sikiliza nikwambie hili, wewe uliyekuja kanisani ukabatizwa hapa, haijalishi ni leo au ni jana, ukawaacha ndugu zako, hautajuta. Jamani, haleluya Bwana. Sasa msisitizo wa hubiri la mchana wa leo lipo hapa ninapoingia sasa. Hiki ndio kine main board ya somo la leo. Baada ya wao kukaa Kanaani, kizazi cha kwanza Unamfuatilia mhubiri wa leo? Njaa ikaingia wapi? Hebu sikiliza hii, niseme hii hoja. Njaa ikaingia Kanaani, katika taifa ambalo walipewa na Bwana, katika taifa ambalo ni urithi wa Bwana, njaa ikaingia Kanaani. Sikiliza hii. Kuwepo kanisani hakumaanishi hautapitia changamoto. Hata Kanaani kuna njaa. Hivyo mnamuelewa mhubiri wa leo? Narudia, kuwepo Kanaani haimaanishi hautapitia nini. Hata Kanaani kuna nini? Mliobatizwa na watangazia mukae mkijua, hata kanisani kuna njaa. Mliobatizwa zamani, sikiliza hiyo, usipaniki. Hata Kanaani kanisa kuna njaa. Somo letu linasema njaa isikutoe Kanaani. Haleluya Bwana. Hebu nieleze kidogo hapa. Njaa ilipoingia Kanaani, wana wa Israeli, sikiliza hii sasa hivi sizungumzie habari ya Kanaani, ninaenda Israeli. Kwa sababu Yakobo amebatizwa, amepewa jina jipya na malaika, anaitwa Israeli. Na Kanaani nayo ikabadilishiwa jina ikaitwa nini wapendwa? Israeli. Kwa hiyo sasa hivi nazungumza habari za Israeli. Haleluya kanisa. Sikiliza hii. Baada ya njaa kuingia kwa Israeli au kwa wana wa Israeli, wana wa Israeli wakasema njaa imeingia, tunapaswa tuende nje kuchukua chakula. Somo letu linasema njaa isikutoe wapi? Kanaani. Wamesahau ya kwamba lile taifa wamepewa na Bwana. Kwa hiyo njaa ikiingia, wangepaswa wamuulize Bwana aliyewapa. Hivi mnanielewa nyie watu? Hebu sikiliza hii, yani bashi nati ni tayari. Kuna binti yuko kanisani hapa ana miaka 40 hajaolewa. Amepata mwanaume Muislamu. Amemwambia mimi niko tayari kukuoa. Hello? Anaona umri wake umesonga, analiacha kanisa. Sikiliza hii, njaa ya kuolewa isikutoe Kanaani. Mbona hamnielewa? Uzuri nina sauti kubwa tena cha kuandika. Nasema haleluya Bwana. Kuna binti hapa ananisikiliza, miaka yake imesonga, haoni ya kwamba ataondoka nyumbani, lakini leo anakuja kijana out of SDA Church, anamwambia nataka nikuchukue rafiki yangu. Njaa ya kuolewa isikutoe kanisani. Sikiliza hapa, kuna mtu anaugua hapa, mke wake anaugua au mtoto wake kanisa, na hali yake anaona inafika ukingoni, anataka amwache Bwana aende kwa waganga wa kienyeji. Rafiki yangu, njaa ya ugonjwa isikutoe Kanaani. Jamani, Bwana asifiwe. Hii ndio SDA theology. Sikiliza hii. Hata ukiwa kanisani shida zitakuwepo. Unaweza usizae na upo kanisani, tena unatoa zaka na sadaka. Unaweza ukawa kanisani usiolewe, unaweza ukawa kanisani usiajiriwe. Sikiliza nikuambie, njaa ya kuajiriwa, njaa ya kuolewa, njaa ya kuzaa, njaa ya kazi, isikutoe kanisani. Haleluya.
Haleluya kanisa. Turaganga malia. Yaani haijalishi iweje. Tumefika. Haleluya Bwana. Ikiwaweka nukadori
Washa mtaje.
na kuna wanakwaya kila tewa kana. Njaa ya makasiriko isikufanye uache kuimba. Na hena ongea kuna oicho nani erente afika leo mkisho cha Mungu.
Arika.
Ve. Jamani, hii ndio fasiri ya maandiko. Bwana asifiwe.
Ah, shakoroga huyo.
Hizi njaa njaa hizi zisiwafanye mumwache Bwana.
Mashaki nenda. Nenda, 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 nenda.
Kwa hiyo njaa ikawatoa Kanaani. Tuko pamoja eh?
Umekaribisha.
Unajua ngoja niwaambie, kuna watu walikuwa wazee wa kanisa leo hawako kanisani. Ukweli uongo? Ujue mimi sio mwenyeji hapa, sijui, lakini ninaona hilo lipo. Wamemwacha Bwana, na ukiuliza there is reason behind it. Njaa. Na idharane kionde niye bashwa. Bwana, haleluya Bwana. Kwa hiyo njaa ikawatoa Kanaani, wakaenda Misri. Wakaenda wapi kanisa? Misri. Vile bwira idhanaki Misri Kiingereza ni Egypt. Egypt. Kipare ni Egypta. Ni mfumo na togolo. Na shemasi niliwaambia juzi Kiingereza ni deacon, Kipare ni mdiakoni. Wakatonga hii sanga la Egypta. Sikiliza hotuba hii inaenda mwisho. Wakaenda Misri. Walipofika Misri, naruka baadhi ya hoja, wakakuta ndugu yao ni waziri mkuu. Hello? Jamani, kichwa kinasema njaa isikutoe wapi? Wakakuta ndugu yao ni waziri mkuu. Hivi mnajua waziri ni wapi? Mnajua waziri mkuu nani? Alafu nimekumbuka kitu. Ndani uteta. Kakicha we kifua bendera teipepea nusu mlingoti. Wewe bado ni mdogo sana. Kaane tona mayao. Sasa watu mwinjilisti mbona vikumirie mfuko teke dia watu. Njaa za ajabu hizi. Ana kiburi ambayo na hapa cheha hiyo. Yaani kama ukifa bendera haipepei nusu mlingoti bado. Wewe ni mtu wa kawaida tu.
Hayo ni shemu.
Ambayo hapo una mahema huko Ruvu.
Una vibeo unakuwa na kiburi.
Tekedia mayao. Hiki mvifunya hiyo hivi.
Umeamua.
Hebu tuendelee.
Umeamua.
Kwa hiyo waziri mkuu, the pillars of the state, alikuwa yuko Misri. Sikiliza hii. Walipofika wakapokelewa nje ya kanisa. Hivi mnanielewa ninapoelekea? Nasema waziri mkuu akawapokea nje ya Kanaani. Sikiliza hii. Wakiwa Misri, wapendwa, wana wa Israeli hawakula ugali na dagaa Misri, nje ya Kanaani. Jamani, Bwana asifiwe. Nawaambia hivi, mzee Godwin, sikiliza hii. Wakiwa Misri hawakunywa maji ya kandoro, kwa sababu ndugu yao ni pillars of the state. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, walivyopokelewa nje ya Kanaani, wakaona wamefika nyumbani. Baada ya siku chache wakatonga wakamuonja mama wavo nje ya nini? Ya Kanaani. Sikiliza hili mshiriki unanisikiliza jioni hii, amini this afternoon.
Usimwache Bwana kwa sababu yoyote. Jamani, haleluya! Sababu yoyote isikutoe kanisani. Bwana asifiwe. Hey, nawaambia hivi, kuna watu wametoka Kanaani wakaenda nje, leo wana maduka makubwa. Hello? Wamesoma, ni wanataaluma nje ya Kanaani. Sikiliza hii, shetani ni msaliti nyie watu. Hebu ngoja, hili somo hili very powerful. Misri waliishi maisha ya raha, kwani ndugu yao yupo ikulu, hivyo waliheshimika, wakaoa na kuolewa, wakazaa watoto nje ya Kanaani. Wakasahau nyumbani kwao. Sikiliza hili mshiriki unanisikiliza, hapa ndio nyumbani. Haleluya Bwana. Nini kinakutoa kanisani? Ni nini? Njaa ya tumbo, rafiki. Nini kinakufanya Jumatano usije? Ni nini? Nini? Ni kazi. Mbona hata mimi nina professional tena nyingi. Mambo mimi sielewi. Nini? Hebu nimalize. Kwa hiyo wakaolewa, wakazaa watoto wa Misri kwa sababu ya njaa ya nini? Sikiliza hili, namaliza hotuba hii. Kitabu cha Warumi 8:35, neno la Bwana linasema, ni nani, na hili ni swali la kuuliza, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Nini kinakutoa kanisani? What separates you? Nini? Hebu nisaidie kuhubiri, mwambie mwenzio nini kinakutoa kanisani? Mwambie. Huyo haelewi, mwambie huyo mwingine nini kinakutoa kanisani? Yaani nini kinakutoa Kanaani? Hoja nyingine, naenda mwisho wa hotuba yangu. Usitoke kanisani ukisema utarudi. Mumenielewa? Usitoke kanisani ukisema utafanyaje? Wana wa Israeli, mzee kiongozi, walikwenda Misri, vetie hala yabo vera garuka. Hawakujua wataenda kuishi Misri. Vetie mtondo vera roka. Lakini nawaambia njaa ikawafanya watumike Misri miaka mia ngapi? 400. Out of the church, God's territory. Sikiliza hili. Kuna vijana leo tunasema navuta sigara leo tu na kunywa bia hiyo, baadaye leo kicha waengea. Na vijana leo firamia venda vini yodu fika ta hundukia kangi. Hiki kinu hiki kine nkoma hiki ntonga hemganga charasia basi rafiki yangu. Usijaribu, unaweza ukafia nje ya kanisa. Waswahili wanasema buyu la asali halichovwi mara moja. Hivi watu wa Hedaru, mnanielewa ninachokisema? Pastor Abe anasema usijizime data. Haleluya Bwana. Usijizime data. Hey. Sikiliza hii. Nimeona kwa macho yangu wazazi ambao walikuwa wanategemea nguvu za giza. Nimeona baadaye Mungu akawapa watoto vana na vovera ratira